Madhabahu hii inatenda.
Ndio.
Basi maana nimelima kwa muda mrefu, nilikuwa ni mkulima mdogo, nalima kwa kutumia ng'ombe au matrekta ya watu.
Mkulima ndio.
Nikasema naomba Mungu nipate trekta hata kama ni bovu bovu lina pancha, lakini niwe na trekta.
Niwe na trekta.
Maana nimehangaika kwa muda mrefu, miaka hii 50 sijakuwa na trekta langu. Basi mtume, baada ya kuandika maombi yale 12 nikawa najiungamanisha, japokuwa nilikuwa nakaa kijijini hakukuwa hata na umeme, natumia sola ndio.
Ndio. Unajiunganisha.
Basi mtume ikaenda 2021, 2022 na 23, mtume nikapata majibu.
Ukapata majibu.
Nikapata tu, kuna jamaa wangu mmoja akaniambia njoo uchukue trekta hii hapa bwana, mimi imenishinda, chukua ukitengeneza utanilipa taratibu.
Aha.
New Holland.
Kirahisi tu.
Kirahisi tu mtume.
Hiyo hapo.
Ndio hiyo hapo mtume. Nikae kalaba.
Pigieni Yesu makofi. Hey, aha.
Kulikuwa na vitu vinanisumbua nyumbani, mapaka, mabundi, mapopo yale. Baada ya kuja kuchukua maji tena, nilikuja nikiwa nimekaa kule kwenye nyumba ya kwanza ile kule. Baada ya kufikisha tu yale maji nyumbani na mafuta yale, mimi nilikuwa najua hapa naishi na hao mabundi wa kawaida tu, ni kwenye nyumba ile ambayo nimepanga. Kumbe mtume sikuwa nikiishi na vitu vya kawaida.
Aha.
Kulikuwa na mabundi zaidi ya 300 au 200.
Mabundi kwenye nyumba hiyo.
Mabundi mapopo, mabundi kwa akija wakidia wanaenda. Baada ya pale mtume nilipofika nayo maji na mafuta yale mtume, wale popo waliondoka wenyewe mchana mchana.
Popo zaidi ya 300. Piga Yesu makofi. Aha.
Ndio mtume. Baada hapo mwaka jana kwenye siku za Saulika alikuja mke wangu akakuta watu wameshajaa, ilikuwa tu shuhuda. Lakini hata hivyo kwa sababu mimi sikuwa na simu kubwa, tulituma tu shuhuda kwenye simu ya kupitia mtu fulani ambaye ni jirani yangu. Akawa amekuja akakuta kwamba sehemu ya shuhuda watu wameshajaa, basi akawa amesali akawa amerudi. Baada ya kurudi yeye akawa amerudi. Nikaja mimi hii ya juzi tarehe 13. Mtume baada ya kuja hapa nikaomba sana, nikasema mimi muda mrefu miaka iliyopita ilikuwa na magari mengi na nini, yamepotea wapi? Kwa nini nisianze kuwa na gari hata kama ni bovu bovu ni moja tu?
Aha.
Nilikuwa na hizi zimefika 5. Nilikuwa ni kitu hata Zanzibar naenda kununua narudi. Kwa nini leo niwe sina hata hizi moja na pikipiki tu na hii trekta? Basi mtume baada kuwa nimesali tarehe 13, nimeenda tu Kigamboni na salimia ndugu zangu. Kuna bwana mmoja kaniitia tena ice, akasema njoo uchukue ice yangu utanilipa utakavyotaka wewe.
Kirahisi tu.
Akanitia ice ya milioni 20. Akaniambia utanilipa utakapokuwa umepata hela, utanilipa unavyoweza wewe.
Yeye mwenyewe.
Ndio mtume. Kwa mtume nikawa nimelipia. Baada ya kuniambia vile nikasema hapana, huyu atakuwa amenitega. Maana ana kiasi fulani cha hela, ngoja nimpe tu.
Ukasema umpe tu.
Ndio nikaingia tu kwenye M-Pesa, kwenye wakala wa M-Pesa wakubwa, nikamtumia tu hela kwanza ndogo.
Ukawa umeshachukua gari.
Ndio mtume.
Kwa hiyo una gari ya biashara.
Ndio biashara hata tombo ngine anafanya kazi.
Umeandikaje pale pray?
Mambo ya Mungu alikuwa nimeandika maana yanipendeza hayo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Oh my God, my God, my God. Nataka mkamiliki na kufanikiwa na kutawala. Umefurahi baba?
Nimefurahi sana maana siku ile nimefanya maombi hapa, kesho yake napigwa simu, njoo chukua gari.
Baada ya kutoka hapa.
Mungu wa mahali hapa anatenda mtume. Mungu wa mahali hapa ana majibu sijawahi kuona. Na watu wengine nawaambia msimuwe na imani tu. Hata kama hujatendewa leo utatendewa kesho.
Unawaambia wawe na imani. Kama hujatendewa leo,
Utatendewa hata kesho.
pigieni Yesu makofi mazuri. Hebu waambie neno watu walioko Singida.
Nachosema tu, na wengine watakuja hapa wengi, hata sasa hivi ninavyoongea nyumbani kwangu wanaangalia TV maana na ukumbi hivi.
Nyumbani kwako.
Wanaangalia hata muda huo. Wengi wanataka kuja, nauli tu.
Waambie neno lolote, waambie mbarikiwe.
Mbarikiwa watumishi wa Mungu.
Amen. Njoo. Njoo. Nani mtenda miujiza? Ninataka niachilie upako na kuongeza mara 7. Nenda ukamiliki na kutawala.
Sawa mtume.
Unayo furaha?
No from mtume. Kuna picha tatu pale nani nilikuwa na ujumbe mama naye.
Na ha?
Kuna ujumbe mama picha tatu mbona hajaonyesha?
Picha ya tatu.
Mama naye aliomba naye kidogo.
Tuambie.
Maana sijaitwa jina naye.
Nani aliomba?
Mama alinipa ujumbe kwamba mpelekee mtume kule naye akanishike tumbo langu.
Picha yake iko wapi?
Mke wangu huyu hapo.
Mke wako eh?
Mke wangu mama mtume, hatuna mtoto naye.
Mnapendeza sana.
Sina mtoto naye. Naomba amesema hatuna mtoto naye.
Mna mtoto mmoja?
Yeye ana watoto, mimi na watoto ndio.
Hamna.
Mimi na watoto wengine na yeye ana watoto.
Wewe unatakaje?
Mimi nataka watoto.
Lazima mzae pamoja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wanapendeza, si ndio? Watazaa wazai. Nyosha mkono wako juu. Ninaachilia upako juu yako na juu ya mke wako. Atukuzwe Mungu aliyekufanikisha na kuongeza mara 7 zaidi kiuchumi, kimafanikio. Na nafungua mke wako na wewe umefunguliwa. Giza limeondolewa. Mwakani majira kabla haya mtakuwa mmepata mtoto. Jesus name. Hallelujah.